Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twai.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa, na hii inamaanisha ya kwamba unapowaona kina mama leo katika nafasi mbalimbali za uongozi, basi wako wale ambao waliwapika na wakazipika sera ambazo zikawafanya kina mama leo kuwa hapo walipokuwa katika nafasi za uongozi. Muktadha wa maneno hayo unathibitisha hapa nilipokuwa maeneo ya kwa Mlalakuwa Mikocheni, kwa mwanamama ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Je, ni nani? Na kusiungana nami tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake. Jina langu ni Jafari Mponda.
Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Yule ambaye ametufanya sisi tuwepo hapa nyumbani kwake kwa Mlalakuwa Mikocheni, Dar es Salaam, si mwingine bali ni yule aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, Mama Leah Lupembe. Mama Leah Lupembe, kwa kweli furaha kubwa sana kukutana nawe siku ya leo. Vipi hali yako?
Naendelea kwa nguvu za Mungu, naendelea vizuri pamoja na umri wangu mkubwa, lakini namshukuru sana Mungu kwa sababu bado amenijalia naweza nikawa hata na nyinyi vijana tukazungumza maneno mawili matatu.
Ndio. Ni kweli. Umri wako ni miaka mingapi sasa hivi mama?
Miaka 85.
85. Hongera sana, Mungu mkubwa kwa kweli. Vyema sana. Basi vyema, kupitia kipindi hiki cha Zumari tukaanza sasa kumjua huyu Mama Leah Lupembe ni nani. Tupate historia yako japo kwa ufupi.
Mimi Leah Lupembe nilikuwa mwalimu na nilizaliwa mkoa wa Njombe na kukulia mkoa wa Iringa. Nina kabila mbili zilizochanganyika. Mama yangu ni Mbena, baba yangu ni Mhehe. Kwa hiyo na nimekulia katika sehemu